So video niliona leo ni kuhusu Kenya naambia ya Sauti Sol, story ya copyright, story ya sync rights. It's a minute and 51 second video. Tutasikiza and then tuendelee. So on YouTube ni hivyo tu, DJ Lapoze ama Lapoze. Unaweza ni correct if you know how the name is pronounced. Na anakaa kama mimi, si kinini with the locks. Kwa YouTube ni Azimio should pay Sauti Sol for using their song. Here is why. On Instagram ni why Azimio should pay Sauti Sol for using their song. Tutasikiza and then tuendelee. Possibly kuna an advertisement pale.
This is why Azimio should pay Sauti Sol for the use of their music.
There we go.
Quick lesson on music copyright. Sony hires Whitney Houston to sing I Will Always Love You. Sony owns the sound recording of the song, represented by letter P. Dolly Parton wrote the lyrics and melodies of the song. She owns the composition, represented by letter C. I believe Sauti Sol writes most of their music and they produce most of their music. So by law, they are given 6 rights of license. Immediately, their song becomes tangible. That means when they write it down or record it. But for simplicity of this video, we'll just stick to 2. The right of public performance and the right of reproduction. The right of public performance. This is when a song is played in a public setting, especially for commercial use, say in a barber shop or in an elevator, or maybe in a campaign or a meeting. There is a license that is supposed to be paid, but it's really hard for a musician to track down and know where the song is played. So they register with organizations called Performers' Right Organizations. In Kenya, we call them Collective Management Organizations, or CMOs, the likes of MCSK. That is the only license they collect, the license to public performance. So Azimio paid MCSK for the right of public performance, and they were given the license. But what Sauti Sol is claiming is that they were not paid for the right of reproduction, also called the synchronizing license. This is when, say, Netflix comes to you as a musician and they want to use your music in their movie. They pay you a license called a synchronizing license. This license is not paid to a PRO or a CMO like MCSK. This license is normally paid to the author or the composer of the song. But Azimio claimed they did it all for love. But Sauti Sol is loved by most Kenyans. Sauti Sol need money, not love. So pay up and subscribe for more.
Umesikia? Sauti Sol tayari fans wao wanawapenda, eh? Hawataki love, they need moolah. It's all about the bag. Kama kawaida, everything is all about the bag. Nikwambia tuko kwenye same nini na venye anakaa, compare and contrast, eh? Na hapa Onyi Tibim slaps Sauti Sol with a good one bombshell over Raila using their song. Can't even watch such. The thumbnail is terrible. The title ina seek attention obviously, but it doesn't get mine. So we just ignore that. And hizo ndo vitu zenye zinatu hold back such things. And even getting deeper into this, the comments nataka kusoma ni sample a few comments. Let me actually see a few comments here. On YouTube kuna 8 comments. There's just one ignorant comment kwa YouTube. Zimejaa IG. Rather I saw a few on IG. So K9 ni kama amesikia, for the love. It's always not, it's not for the love, it's for the bag. The bag ndio kila kitu. So nita sample a few comments then tuendelee. History ya Sauti Sol nimesema tuta delve into it for a fuller session. Ni kuja na notes zangu vizuri kama nimejipanga tayari for this class. Now, acha nianze na comment ya Daddy Owen that I saw earlier. Daddy Owen says, I really like your content. Nilikuwa nasoma comment ya K9 hapo. On this one, I will give you a different perspective due to my experience in the music industry for 20 years, and I was once a director of one of the CMOs. Kumekuwa na wasanii wenye wamekuwa kwa Hizi organizations, at the helm of hizi organizations, my question ni mmefanya kazi gani kwa hizi organizations for all of these years that mmelead hizi organizations to date? All these years later since the formation of hizi bodies, wasanii are still terribly complaining na ranting na venting kila siku. A few weeks back I came across this randomly, na ilikuwa a few weeks after ilikuwa published. Niliona a reel yenye Bien alikuwa ameshare on IG yake, na ilikuwa a screenshot of the M-Pesa message kutoka MCSK yenye alimtumia 1,000 bob and was it 1725 or 1750? Yes, 1215 shillings point 95 received payment. Oh, hii ni from Prisk Performance Rights. Yeah, Society of Kenya. So this is Bien. This is Bien wa Sauti Sol. Hiyo ndio pesa amepata kutoka Prisk. This was 4 weeks ago, April 29th. Na hiyo ndio hela alipata. Alitumiwa, the text reads 26th April 2022 5:57 p.m. Question nilijiuliza when I read comment ya Daddy Owen ilikuwa hiyo. Mmekuwa kwa hizi bodies for years, lakini kila siku ni wasanii wana rant daily. Daily wasanii wana complain. Kuna time kulikuwa na Elani and this was years, ama ile time yenye walikuwa na hit songs, lakini walipata sijui ka 30 something, the likes of kina Abbas. Hii ni something that Poxi alikuwa anapigania 20 or something years ago, lakini it's still the same. Siko surprised juu najua vitu huwa hazibadiliki. Similar to when you go to the political side of things. Lakini if you are here and unasema ulikuwa hizi positions za leadership, itabaki tumeuliza maswali kuhusu kazi yenye umefanya, kazi yenye unasema umefanya. I also know Nonini has been kwa hizi bodies. I know Angela Ndambuki na kuna other artists too wamekuwa kwa hizi bodies wengi sana, lakini bado masaibu ya wasanii ni yale yale. So hiyo ilikuwa comment ya Daddy Owen, the first segment, akisema kupeana a different perspective due to experience yake for 20 years, and I was once a director of one of the CMOs. There are so many loopholes that can be challenged by that approach. Needs a very good lawyer, one who is really good with matters IP. Then kuna another that ni kama ina anagree na DMB based on what nimeona DMB ameandika. So first K9 amesema such a thing happened to Juliani when Jubilee did the same shit. What happened? Yeah, Juliani I can't even remember, which is interesting. Walitumia ngoma yake gani? Ama walicheza Utawala? Simama maovu ya kitawala, alafu the irony, the irony. I wouldn't be surprised if that's the song walitumia. Sikumbuki. I might have to look into that. Then DMB anasema I like that the guy may simplify, cause it was a pretty forward issue, the fact that walikuwa na get back to law na inapeana a clear guideline in such a case. Hiyo story ya love ni kelele tu. Tuna promote KE content, wasanii wasikizwe. Unajua Wakenya udhani people look for pity. Hiyo ndo approach yenye Wakenya wanaiangalia nayo. Oh, mnalia tu play KE, tukiplay mna complain. Oh. K9 amesema walitumianga Utawala. Ah, siko surprised. Jubilee, imagine this is your current outgoing, as Ngati alisema kwa show ya Mufasa, president kwa billboards, alafu amepigwa picha na shati yake pale, mkono zimeshikiliwa hivi, and then the caption, the copy ni tulisema na tukatenda.
K9 anasema walitumianga Utawala like advertise vile Jubilee imefanya in terms of development. Hawatasimama maovu ya kitawala. The other comment that nasema ni kama na agree na DMB. The person says, "Thanks for simplifying this matter. I've heard so much noise of Sauti Sol should apologize. Now people know that they've just been trying to get their rights respected. Politicians wanakuanga na jokes. They want to steal even music that someone else has worked hard for. They already have love, they just need the money." Kuna this is so well articulated. New subscriber here. So, kuna mtu anasema enda ulale sasa. Niaje Ken Coast, shukran for being here. Juliani alizusha but I think aliono zake za macho story ikaisha. The thing I saw involving Juliani ni a recent one ya I think watu wa Azimio or kuna post ilipublishiwa sijui na which media company wakisema Juliani ako part of the team ya Azimio, sijui akilead which faculty. Then Juliani akatoa statement yake akasema that is false na hayuko aligned na any political party ama any individual, lakini akasema kama kuna mwanasiasa mwenye atazingatia masuala fulani katika manifesto yake, katika mipango yake ya kubadilisha nchi, basi anaweza fanya kazi naye. So kuna masuala kadhaa zile alizowasilisha. Nakumbuka nadhani kulikuwa na nini, gender based violence, nadhani pia kulikuwa na masuala ya youth na ukosefu wa kazi na mambo kama hayo, lakini sikumbuki the exact points zile alitaja, but alisema kama kuna mtu atazizingatia kwa manifesto yake basi atafanya kazi naye, lakini alisema hahusiki na chama ama mwanasiasa yeyote. Hiyo ndio nakumbuka kutoka Juliani. Lakini obviously hivi vitu ukiangalia, na believe ilikuwa statement ya KeCoBo yenye MCSK under Ezekiel Mutua waliretort. KeCoBo ilikuwa imesema wakimaliza hiyo statement that Sauti Sol wanaweza amua kusolve hii issue either kupitia koti ama waisolve outside of court. So ni au kuamua, na sana I bring up kulink to story ya Juliani. Saa zingine ni hizi vitu happen, kisha msanii unazungumza na hawa wanasiasa na watu wao, mnaamua kuisettle outside of the court na unapewa your bag, kwa sababu it's always about the bag. It is always about the bag, the bag before anything else. The manifesto is the bag. Unaweza itwa kando kama msanii uambiwe kuna check fiti sana hapa na nabaki umetulia. If you're calling me and I'm Sauti Sol for this settlement, sidhani tunaenda chini ya mita 10. Tukienda chini ya mita 10, pengine 5, kama ni an out of court settlement, a clean 5 to 10, na tunaweza tulia. Na nimekumbuka, I believe kwa hizi story za copyright na trademark watu ziget confused na kupatent vitu. Kuna nilisikia Steve Simple Boy alishughulikia hiyo phrase yake. Kuna time kulikuwa na issues na, I do not know which politician, but nilisikia kulikuwa na issues na, what's the term, sijui ni phrase ya Mbogi Genje that had to do na a female politician who used that kwa campaign yake, I think kwa a tagline or something. Najua I think Chris Kaiga too na Zimenice na Safaricom, I had something kuhusu the same. So kuna number of cases that unaweza angalia. I think that will be important for us to look into when we have this conversation, the cases na vitu vili happen. So hiyo ya Chris no nasikia ilikuwa kuitwa kando, kukanjwa, alafu unasema yeah, Zimenice na unatulia, vitu kama hivyo. And then ikikuja kwa hizi Telecommunication companies wako na mado na they will even make more than they will give you. So unaitisha a hefty amount. The bag, the bag, the bag. Yes, DMB, get rich or die trying. Always about the bag. So the other comments, tumalize hizo itoke hapa. Msee mwingine akasema Netflix is for business, Azimio is for the public, not business. Stop putting ideas in their minds, it won't work. Mwingine akasema, alafu mtasema we are not supporting artists. Mwingine akasema don't start a war you can't win, hii Kenya iko na wenyewe. Mwingine akasema ah, kwenda bana. Mwingine akasema wewe kojoa ulale. Mwingine akasema we tafuta dem bana. And then lastly mwingine akasema kwendeni huko tamaa za njaa. They are also marketing you for free. Of course they were marketing you for free. As in, what more could you ask for? You are this big band, yes, we know you are the biggest band in Kenya, possibly East Africa, biggest band possibly two in Africa. Not so many at their level. There are a few actually, but you know, you tour all over the world, you have the numbers, etc, etc. We know that, lakini we are still marketing you for free after 14 years plus of your career, of pure hard work, and the songs that you've spent time writing, the amount of resources you've spent on your career. Ifika point mmefika, but we still are marketing you for free. So you have to show us some respect and behave as if mko na decorum. Msikie Sauti Sol, because we are marketing you for free. For free. Using your hit song Extravaganza, or whatever song that was, but we are marketing you for free. And you have to respect us for that and see that we are supporting you, because you definitely need the support. Definitely need the support. This is why Tanzanian musicians are making a lot of money in Kenya than you. Of course, this is why they are. Definitely, definitely. You think you are even near Whitney? Can somebody wake you up? Sauti Sol ni kama rumba ilitamba, ni kama Extravaganza ilitamba, ni kama rumba Japani ilitoka nje ya Kenya ikafika kule Japani, alafu mkajisahau, mkadhani ya kwamba nyinyi ni wasanii wakuu katika hii nchi na katika hii dunia, lakini lazima tuwakumbushe kwamba ni kana kwamba mlisahau na mmelala. Lazima tuwaamshe, tuwaraushe, tuwakumbushe ya kuwa mnahitaji marketing ya wanasiasa for free katika campaign. Mnahitaji this kind of support kutoka wanasiasa na kutoka Wakenya. Naam, kwa hivyo msisahau kwamba mnatuhitaji na tunawasaidia. Therefore, msizushe na msianze vita ambavyo hamtaweza kustahimili na hamtaweza kumaliza. Iwapo pia hamtaelewa na mtazidi kuzusha, endeleeni mtakavyo, tutawakumbusha sisi ni kina nani. Sisi kama wanasiasa tunaumiliki nchi hii na mitambo kadha wa kadha katika nchi hii, rasilimali kadha wa kadha katika nchi hii, na sisi pia kama mashabiki ama sisi kama wananchi, itakuwa kazi yetu hasa kuwakumbusha. Hiyo story ya Sauti Sol haitaisha anytime soon, but the comments nimesample zinakuonyesha how majority of people still kutoka our convoy last week view artists and kwenye arts watu wame ziplace. A video as clear as that, that breaks everything down, still hiyo ndio kile msee ana comment. People just want to talk and just spew things. Ni verbal diarrhea at this point. You just want to see your comment and feel good about kile umesema, na feel important, na feel as if your comment is very significant. You have to see kile nafikiria, you have to see regardless of what umesema kwa hii video, still fuck you, comment yangu ndio ina matter, views zangu ndio za maana, kuna kile umesema huja make any sense. That sort of idea getting into hizi, I won't even call them conversations, juu ni kaa tu haya, mtu anangoja uongee ndio yeye aongee, if amekusikia at all. Just That is basically what we experiencing. Even time ilikuwa naangalia tweets za watu, time history ilikuwa ina happen, unashangaa, do you even know kile unasema ama unaisema tu?